Kiengei amekimbia kwa koti after personal information imeweza kulikiwa in public. Niliwaambia huyu gadhe kazi ni kudinyana everywhere. Sahii kuna information imetokelezea ambapo amepatikana na birth certificate zaidi ya 12, na ukisoma pale jina ya mwisho zinasema Kiengei Kiengei, and inasemekana kuwa hii information imeweza kutolewa tu na watu wa ndani. Nasema nini? Joy Kiengei ama mtu mwingine wa ndani ni yeye tu anaweza kuwa na access ya hii information. So jamaa amekimbia kwa koti ili hizi document zisionyeshanwe kwa social media, and we respect that because mimi sitaki vita na koti, so I'll not show you any document, but nitakuambia that baby mamas wa Kiengei ni zaidi ya wale ambao tulikuwa tunajua. I think jamaa purpose yake ilikuwa tu kuzaa ovyo ovyo. That is the thing. Akipata mahali anadinya, yaani kitu chochote kinaweza dinyika, anadinya. Ikuwe ni wanaume anapita nao, na bado mnasema ni bisofu. Majuzi wakakosana na Wakirumba, information ikalipuka. Sitaki kusema ni nani alitoa, but wakati walikosana na Wakirumba, information ilitokelezea, tukaambiwa Bishop Ben Kiengei na kanisa lake na wale wasi anawaitanga ma brotherhood wanakuanga watu wa SIM 2. Watu wangu, hii ni information mpya. Today it's on Sunday, 1st March, saa 1:01, as we are watching this particular episode and recording at the same time. Watu wangu hapa, najua jana kuna accident iliweza kufanyika pale Chepkiep Village pale Nandi County, ambapo Emurua Dikirr MP John Hannah Ng'eno aliweza kuaga dunia pamoja na journalist Ngetich, pia yeye aliweza kuaga dunia. So watu wangu, so for those who didn't have that particular information, wacha niweze kuwa update juu niliwaambia jana hiyo information itakuwa kitu ya kwanza kuwapatia before introduction. Ndege aina ya helicopter 5Y DSB ndio iliweza kuanguka, na nikienda kwa record ya hiyo ndege, hiyo ndege inaoniwa na Royal Media Service. Yaani hii ndege ni ya Citizen. But unajua venye ndege huanga zinawaka. Kama hutumii ndege huanga unapatiana pale Wilson Airport iende ikatengeneze pesa. So kama kuna mtu anaenda kuikomboa, anakomboa, anaenda ile place, anaenda. So Citizen waliconfirm hii ndege ni yao because Citizen wanakuanga na ndege tano, helicopter tano. So kama huko unajua hiyo information nishakwambia. Na pale ndani kulikuwa kwa ile helicopter kulikuwa na photographer anajulikana sana kama Nick Kosgei. Kuna time Nick Kosgei alikuwa anafanya kazi na NTV. Nick Kosgei alikuwa photographer ambaye alikuwa anajulikana sana hasa pale NTV, na ule mwingine alikuwa pale ni mwalimu anajulikana kama Carlos Keter. So for information, wacha nikuonyeshe picha ya Carlos Keter kama humfahamu, ndio hiyo. Huyo ni Carlos Keter. Ngetich, nani hajui Ngetich? Si wacha niwaonyeshe hata image clear ya Ngetich bana. Ha? Huyo aliweza kuaga dunia, na wale ambao walikuwa nasema ati Senator Aaron Cheruiyot ama Samson Cherargei ati alikuwa pale ndani, hakuwa. Hizo zilikuwa rumors. Ile ndege ilikuwa imebeba watu sita, already nimewajulisha watu watatu. Pia kulikuwa na pilot na kulikuwa na huyu Red Cross, wanaitangwaje wale wa Red Cross? I don't know, nitawatajia pia kwa hiyo jina. So gazeti la leo bado linasema ameweza kuaga dunia. So watu wangu, that is one of the information yenye nimeona ni very important. Tuanzie nao nikikupasha asubuhi nikuambie enyewe. Jana niliwa promise nitawaletea list ya wale ambao wameweza kuaga dunia and I have did that. Kitu ingine na hii sitaki kuingililia pale wacha tuachane na hizo story za UAE.
Kuna Wakenya wengi wako nje ya nchi na imewachatishia mbaya sana, hasa kama unajua uko Dubai, uko Sharjah, unajua ile maneno inafanyika kati ya Iran, US na hii nchi. But unajua tukiongelea hii maneno ya YouTube wanga wanatufanya so wacha tutulie hapo, tuachane na hizo story. But hivi ndivyo pale Facebook nimeweza kuwapostia venye mambo inaendelea. Onene niyo ka video, karibu turudi pale kwa scandal. Unaona venye kanachemka?
Wow, bana, saini saa 5 ya usiku bana, na ndo hizi saa 6 ndo hizi kunaendelea ba.
Hao ni Wakenya wanaongea.
Wa ni kunoma, tuko hapa, ziko hapa juu yetu man.
Hizo zinawaka already, unajua ni nini hizo zinawaka, so hakuna haja nishinde nikitaja majina, na kama huelewi hiyo video ni wapostia pale on my Facebook account.
Juu yetu eh.
Sasa turudi hapa. Kiengei ameweza kukimbia kwa koti ili kuweza kublock information ambayo inatoka nje, na mimi bado nasema kama unaweza kimbia kwa koti, utumie hiyo nguvu yote kukimbia kwa koti, kufungia your personal information isitoke nje ama isianikwe kwa social media. Mbona usifanye hivyo to your Dickson? Because sasa unajua kababa kakiamuka kanachoma mwanakwaya, kababa kakiamuka kanachoma mumama wa kwaya mwingine. Si imekuwa maajabu? Na ndio nilishangaa sana, nilishangaa sana. Mbona pale watu TikTok wanasema my bishop, my bishop, alafu nikiingia kwa profile naona huyu ni wa kwaya wa JCM, so huyu ashapitwa na yeye. Kababa anapita na watu wote wa kwaya. Yaani hiyo situation ni mbaya, ni noma. Ai! Na hana zile za akiona ni nzuri anapita nayo. Ai! Kiengei hata yeye cheza chini. Si utakula ukule hata vitu zingine haziliki jamani. Kuwa ukiangalia saa zingine. Hey! Alafu watu wangu, mumesikia kuna vita mpya. Sasa kuna vita imeweza kulaunchiwa ili kudiverse tusahau story za Kiengei. Kama hujasikia hiyo vita, si wacha nikuchezee ka video kidogo ili ujue ni nini tunaongea. Yaani su unaweza lipo na Kiengei ulete hii upuzi.
Tiga rĩu gũkũga, tiga rĩu gũkũga, tiga rĩu kũbak. Ah, ithuĩ nĩ gũkũrĩa ta ngui ĩno, ngũtambure ũguo tũcunjĩ tũcunjĩ ũguo.
So kuna vita inaendelea kati ya Shore wa Spare, yani Dama, na Suga Shambi. Suga Shambi ni American, Kenyan American ambaye anajulikana sana juu ya kuuza zile vitu za kudhombodhana. Sasa ukisikia bwana yako ameshindwa na kazi, unanunua hako kamashini kana kufanyia ile kitu hakachokangi, wanakaitanga gathuri gatano gaga. Huyo ni
Tiga Ngai Ngai Ngai, oneni venye Iran wameru.
yani ni mbaya watu wangu, unaweza kukata hapo because ameongea story zingine, lakini ilisemekana ukisikia story ya Suga Shambi mahali, we vaa earphone because inaenda kuwa mbaya, inaenda kuwa moto, upende usipende. Wameweza kuleta hizo story zote ili kuwa diversify, tusahau na scandal ambazo zinaendelea kwa Kiengei. Watu wanatolewa kafara na umenyamaza. Watu wanaendelea kufinywa na mumenyamaza. Why are you hiding all this? Bishop, kuna story imekuwa ikiendelea ya energy harvesting pale JCM na nimekuja kuconfirm hiyo story ni ya ukweli, 100% ni ya ukweli. That watu pale kwa kanisa lako unawatoa kafara. Hiyo nao nimekubaliana nao 100% ni ukweli. Because ukifuata information ya ndani kabisa, watu wanaingia pale, wengine wanavuka na utajiri kirahisi, wengine wanaishia kuwa maskini zaidi. Alafu unajua pale watu wakienda wapatiwa unga hawakumbukangi Kutumia akili zao. Hii ni ukweli, nataka uone hivi. So mimi sina unga, nimeenda JCM nikapatiwa unga. So chochote huyu jamaa atasema nita agree nayo. In fact hata akitusiwa pale nitasema ah, wewe unapiga mtu ambaye ananipatia unga. So watu wanaanza kukua lazy, akili yao inakosa kuanza kufikiria. Sasa watakuwa wakiona unga, anaona mimi nimefika heaven. But watu wangu, tuambiane ukweli. Unapatiwa unga, unapatiwa fedha ili usupport huyu gadhe na mission zake za takataka. It's okay. Hakuna shida. But venye miaka inaenda utakuja kurealize yenyewe hapa nilikosea, hapa nilichoma. Sikuwa nafaa kwenda to that particular direction. So kama mi nawakosea kwa kupiga kelele, kuwakosoa, kukosoa venye hii mambo imekuwa ikihappen, I'm so sorry. You have to forgive me. But mi nakwambia hivi, funguka macho, wacha kubebwa kama ile ka paper bag ya takataka. Because hakuna venye bishop anaweza kuwa na baby mama kaa 9 alafu anakuambia venye atakupeleka heaven. Hiyo heaven ashawaienda akarudi. Heaven ni kudinya wamama wa kwaya. Yaani akiona kitu chochote kinapita mbele yake, bishop anafyeka. In that particular way, hiyo ndio mnapelekwa mbinguni. I pity you. I pity you my guys. Mi naangalia hivi nasema oi, nyenye murienda. Yaani hii ilienda. Hakuna haja hata tushinde tukidiscuss for a long time. Hii ilienda. Yaani kama mbaya mbaya. Na mimi nitaongea ukweli hadi mwisho. Sitachoka. Mimi nitaendelea kuambia hapa na hapa mnabebwa upuzi. Kama wewe unaamua kuamini, amini. Kama wewe umeamua sitaamini hizi story, ni story za jaba. It's okay, wacha zikuwe story za jaba. Lakini mimi kama Tony nilichukua time yangu nikakuelimisha, mbona hapa hapaendi vizuri. Hii kanisa hata hawasomangi Bible. By the way, nilisikia bishop akisema kanisa yake si ya Bible, kanisa yake ni ya compassion, kusikiliana huruma. You know, unaweza patiwa akili zote lakini ukose kuzitumia venye inafaa. Ile church matajiri huanga wanaingia pale wakidanganywa ati sasa ukifika hapa biashara yako inaenda to the next level. But we angalia ni biashara gani. Nilipeana a good example ya jamaa anaitwa Darugo wa Mae na venye alitoka kwa hiyo kanisa. Alafu nikapatiana story ya Dama wa Mobile Spares na kwa nini alitoka hiyo church. But hawa watu wawili, mmoja alikuwa anasaidika, mwingine hakuwa anasaidika. Nikuulize, simu yako ilikufa kioo lini? Simu yako ilikufa earpiece lini? Simu huanga zinaanguka haraka haraka, maybe inapasuka. So Dama alikuwa anasaidika. In fact hata saa hii ukiuliza fundi yoyote wa simu utaambiwa ni yeye. And this is not advertisement purpose. Hatujaribu kuadvertise mtu yoyote. But niambie ni washirika wangapi wako pale JCM ambao wanatengeneza manyumba. Majuzi, ili nijue watu wengi wa JCM hata hawaplan kujenga, hata hawana ile interest ya kujenga. Niliweka pale post very simple. Nikasema, unajua kwa hii Kenya venye kuna kuanga na very big issue ya title deed. Watu wangu waliniambia pale, sisi watu wa JCM we don't deal with title deeds. Hapana, si tunaongelea venye Kasongo ametusaidia. Nakuja kugundua so hawa wasee hawana maploti, they are not involved in all this. So Brayo alikuwa anatumika vibaya. Jamaa akadanganywa aende achukue loan, akuje anunue marori na washirika wa JCM watampatia kazi. Washirika hawajengi. Niambie washirika 3,000 ambao wanaenda kupewa unga pale each and every Sunday. Wengine wanafunguliwa biashara ya mayai. Niambie ni aje wana plan kujenga. Brayo hapo ulibeba ufala. Alafu every Sunday, Brayo simama tusaidie na 50,000. Unajua hakuna kitu mbaya kama bishop anakusimamisha, amekuaminia, amekuchagua kati ya watu wote, alafu anakuja anakuambia tupatie 50,000. Watu wengi because they believe ukiitishwa kitu kwa church ni kanisa ya Mungu, huwezi kataa. Mi by the way, mi naweza amuka nikuambia is a no. Because now I understand value yangu na understand biashara yangu. Si ati ukienda unapita na huko kwa njia, oh yeah, sina mia, hebu nisaidie mia niende ninunulie watoto wangu chakula. Sijapata kazi, alafu wewe unarudi. Haiko kwa budget yako, wewe kuna mahali yani unaendanga hivyo tu bila budget unatoa. Ukiingia kwa kanisa, toa 50,000 usaidia, unatoa. Jamaa analipa loan ya magari. Si ndivyo? Biashara haiko constant. Hawa washirika hawampatii biashara. Saa zingine unasikia Brayo utatusaidia na lori 5 za mawe. Na yeye kama Mkristo mzuri ambaye anaogopa Mungu atampunish, anatoka pole pole, anaenda anazitoa. Wewe ni mjinga. Hakuna time God atawahi kupatia kitu alafu akuitishe. Just know that. Mungu sio maskini na hata kupatie kitu akunyang'anye kesho. Chenye amekupatia, ebu enda ukule na watoto wako. Umepata pesa badala. Watu wa ushago wako so much affected into this. Ushatumia maybe mzazi, ushamtumia thao 5. Hiyo thao 5, thao 4 anapeleka kanisa mchango. Ati wanunulie pastor wako ama bishop gari. Na unaweza kuja uniambia, hey, you know Kiengei hajai nunuliwa gari. Ile gari Kiengei anaendesha saa hii. Ukienda pale Thika Road, Kiambu Road. Ukienda Kiambu Road, hapo kuna manini, kuna yards nyingi zinauza magari. Hiyo Range Rover because ni ile top quality ni 22 million Kenya shillings. 22 million angoa. Ile shamba iko pale wamejenga kanisa. Hiyo shamba hawajawahi maliza kulipa. And you know the reason hawajai maliza kulipa? Hiyo shamba pia haikuangi na title. Wacha niwaambie ukweli. Na hii ndio scandal wa mahali huanga munapangwa. Niliwaambianga mwisho wa video kuna malizianga na utamu. Kiengei ataishi kuitisha hii pesa. Unasikia hata president wakati alikuja aliambia tuko na plan ya kununua hii kiwanja, so tusaidie na fedha. Na bishop on Thursday akaenda State House. Thursday alikuwa State House. Akaandikiwa cheki mzuri ya kumaliza kulipa hiyo, lakini washirika bado wataendelea kuitishwa pesa. Ni ya kulipa hapa, kulipa hapa na kulipa pale. Hiyo pesa ndio ina facilitate maisha matamu tamu ya bishop, kumwekea mafuta gari, washirika bado huanga wanatoa. Wewe hata huna pikipiki lakini bado unatoa 150 kwenda kupelekea bishop aweke gari ya mafuta because ni mtoto wa Mungu na wewe ni mtoto wa shetani, si ni hivyo? Tumianga common sense saa zingine. Sio kuhubiri, nimekuja kuhubiri, nimekuja kutoa siri. Siri ingine ambayo hamuijui na nataka muijulie hapa. Kanisa siku hizi zimegeuzwa kuwa biashara. JCM ni biashara yenyewe. Na kwa biashara lazima uangalie ni wapi faida inatokelezea. Na wacha niwaambie, hakuna biashara hii town iko na faida kaa kanisa. Na kuna mtu najua kwa comment section, si ufungue yako tuone venye itaenda. Mi sio conman, mtu wangu. Kazi yangu ni kueducate. I am a podcaster na kuletea the real issues. Wewe uagree ama udisagree nayo. Bishop ambaye ako na baby mamas karibu 20 ni yeye anawaongoza kuwapeleka heaven. Enyewe.
Huyo ni yeye anawahubiria mmeende heaven, na nyinyi mnaamini hii sasa hapa tunaenda biguni direct. Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. So I don't know kwako uko aje. Kitu ingine, hii shamba pesa mtaishi kulipa, lakini inaenda mifuko ya watu. This church makes billions of money. Nyinyi hamuoni hivyo? Mshirika haya hakukosangi mwanasiasa. Na sasa going forward, hata leo on Sunday kutakuwa na wanasiasa watakuwa kwa ile kanisa. Oh Bishop, nimeona unafanya kazi mzuri ya kulisha hawa watoto, wacha nikurushie half a million, mwingine 1 million. Alafu watu wanasema my guy, wewe danganywa tu, endelea tu kumwaga pesa pale, endelea tu. Ile time utawahi jua hii game venye iko, ai, utatulia. Mimi nimesema yangu, tugojee Shiro wa Oakland na yeye kuja waambie yake, tugojee mtu mwingine awaambie yako, alafu siku moja mseme hatukujua ilikuwa biashara. Hey, hukujua. Make sure you have liked, subscribed and shared this particular video. Kitu ingine, Joy Kiengei anajua siri nyingi na haezi toka kwa hii ndoa. So wenye huanga mnaombea Joy atoke kwa ndoa, hata nyinyi mnakuanga aje? Mnamuombea atoke kwa ndoa na najua aliharibu kwa wenyewe. So Joy aliolewa kaa bibi wa pili, but saa hii ni official wife. But unajua hawajawahi fanya harusi ya kanisa. Mtu ni bishop hapa, hajawahi fanya harusi ya kanisa, but huko anaambianga hapa mambo ni Mungu, Mungu, Mungu. Watu wangu ni mbaya. Kezia alikuwa bibi wa kwanza. Joy akaharibu ndoa because alikatiwa na Kiengei na yeye alijua Kiengei ako na bibi, wakakosana. So saa hii kama wewe uliparticipate kuharibu ndoa ya mtu mwingine, si saa hii unavuta kidukuru, kishisha, kihamham, alafu unatulia. Unaitwa, unasikia akiitwa wa kidukuru nadhania ni uongo. Joy ni mtu wa kidukuru. Ni mbaya watu wangu. Tuonane.